Basi neno la siku ya leo ni kuhusu to be ready, to be ready to do the work of God. Ready for Jesus Christ work. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa tayari kumtumikia Bwana. Yesu akanena nami katikati ya wiki kwa ajili ya vile anavyotamani kila mmoja akajitolee kwa ajili ya kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Mungu akanena nami kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Nilijaribu jana niko hata na message mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ya kwanza Mungu alikuwa amenipa maisha mapya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Roho Mtakatifu aniongoze vile nitaambia watu wake. Nikajaribu, nikaenda kule, nikasoma vitabu zote. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akaniambia sio hiyo. Haleluya. Kutoka jana saa 10 kwanza nikaenda kazi zingine, nikarudi tena. Haleluya. Ndio Mungu akaniambia karibu saa 3 usiku ya kwamba ninene na watu wake kuhusu kufanya kazi yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ni kumaanisha kwamba kuna sababu ya Mungu kunipa ile neno kwa ajili ya Mungu akajitukuze kwa watu wake. Sema amen. Haleluya. Basi key scripture 2 Timothy chapter 2 verse 19 to 6 to 26. Timotheo wa pili, twende pale Timotheo wa pili kifungu ni cha pili, 19 to 16. Weka iwe na power hiyo mic kidogo, kwangu iko chini sana hapa mbele. 19 to 26. That is the key verse. Neno la Mungu inasema namna gani? Katika hicho kitabu cha Timotheo wa pili kifungu ni cha pili mstari wa 19 mpaka 26. Neno la Mungu inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Haleluya. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, mbali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Bwana bariki maandiko yake. Hapa Mungu ananenea kuhusu kanisa lake. Ukisikia habari ya vyombo ni kuhusu kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Manake anasema kwamba watu wake amewaweka muhuri na anajua watu wake. Bwana Yesu asifiwe, ambao wanamtumikia katika roho na kweli. Na Mungu akanena ya kwamba katika nyumba yake kuna si vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali pia kuna vyombo vya miti ama mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Neno la Mungu inamaanisha kwamba kwa nyumba ya Bwana kuna vyombo vya kila aina. Watumishi wa Mungu ni vyombo, washirika ni vyombo, viti unaokalia hata pia ni vyombo. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna speakers, kuna amplifiers, keyboard, vyote ni vyombo mbele za Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Kumaanisha kwamba kama kiti unachokikalia ni chombo cha kumtumikia Bwana, maanake unakalia ama namna gani? Ni kiti cha kufanya kazi ya Mungu, speakers za kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Maana vyote vinatumika kwa ajili ya kukamilisha kazi ya Mungu. Watumishi wa Mungu wanatumika kwa ajili ya kukamilisha kazi ya Mungu. Washirika wanatumika kwa ajili ya kukamilisha kazi ya Mungu. Na hata watoto wadogo hufanya kazi ya Mungu katika nyumba ya Bwana na hata nje. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu akaniambia kwamba hata wakati mwingi watoto ndio wanafanya kazi mingi kuliko hata watu wazima. Maana mkiwa pale kwa plot, atatoka nje, na ujue kila mshirika wa Jesus Love Ministries ako na ulinzi wa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ule mtoto huko anakanyanga, kuna takasika, akikutana watoto wengine wanacheza, wanafunguliwa. Maana kama devil agent akipatana na wale watu hawajaokoka, huwa anawanasa na kuwaingiza kuzimu. Kwa nini wale wameokoka nao wakipatana na wale hawajaokoka wasikombolewe na kufunguliwa na kuingia katika ufalme wa Bwana Yesu Kristo? Sema amen. Na ujue ya kwamba upande wa Mungu ndio uko na nguvu kuliko wa shetani. Kwa hivyo tunastahili kutumika sana kwa ajili ya wengi wafunguliwe, wakombolewe, waingie katika nyumba ya Bwana na kufuata njia za Mungu vile inavyostahili. Katika nyumba ya Bwana si vyombo vya dhahabu na fedha tu, hata vya chuma, vya mbao viko pale. Vile viko na heshima na vile havina heshima. Vile havina heshima ni vile vyombo ambapo wako kwa nyumba ya Bwana lakini wanatenda maovu. Uko kwa nyumba ya Bwana na we ni mlevi, whisky iko kwa nyumba yako. Sema amen. Uko kwa nyumba ya Bwana lakini unatenda kile hakistahili. Hizo ni vyombo vile havina heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kwa nyumba ya Bwana kuna vyombo vya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie wewe, ujione, ujieke, uone wewe ni chombo gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Basi kama mtu akijitakasa kulingana na neno la Mungu, neno la Mungu inasema utakuwa chombo ambacho kiko na heshima. Kujitakasa, kukataa dhambi, kukataa maovu, kukataa kile hakistahili, ili Bwana apate nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu apate nafasi kwa ajili ya kukutumia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kumaanisha kwamba utakuwa chombo kinachopewa heshima. Haleluya. Okay. Basi wacha ukawe kile chombo ambacho kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Mstari wa 22. Lakini zikimbieni tazama za ujanani, ukafuate haki na amani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. 23. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa ugomvi. Tena haimpasi mtu wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha na mvumilivu. 25. Ukiwaonya kwa upole wao washindanao naye, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, Kwa hivyo ni vizuri kwa wale wanashindana na wewe, waongeleshe kwa upole ili wakapate nafasi ya kutubu. Sema amen. Chukua huyo. Watu wa kamera wako wapi? Wamepita na huyo. Ngemleta vizuri kutoka nje akibebwa, manake atatembea kwa jina la Yesu Kristo. Siwe fanya hivyo. Yeah. Chukue tu akipelekwa namna hiyo. Wacheni kulala. Basi naona kuna mtu pale ameletwa akiwa wamebebwa, lakini najua kwamba Yesu atatenda. Mweke tu mahali pazuri, mahali kuna hewa, si lazima huku mbele, hata hapo hivyo somewhere there, mahali atapata kaupepo pale, na Bwana Yesu atatenda. Yeah, pole pole tu, pole pole. Hasha hufanya kazi mingi sana, na Bwana Yesu awabariki sana. Mweke tu, maana amekimbililia Yesu, Yesu atamponya. Haleluya! Kwa sababu amemkimbililia Bwana, hajakimbililia waganga na wachawi. Yesu atafanya nini? Atamponya. Sema amen. Haleluya. Okay, nimefanya hivyo ndio mshike mconcentrate na neno la Mungu hapa, maana mngeanza kumwangalia yeye. Basi neno la Mungu inasemaje? 25, ukiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kujua kweli. Ukiona mtu anashindana na wewe, mweleze kwa upole, muhubirie, muregeshe katika nyumba ya Bwana. Na hiyo ndio kazi ya Mungu. Sema amen. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye, hata kufanya mapenzi yake. Watu wengi wametegwa na shetani, ndio maana wanatumikia shetani, ndio maana wanafanya kazi ya shetani, maana waliekewa mitego na ule mwovu shetani. Sema amen. Basi unaweza ukajiuliza, kutumikia Mungu ni namna gani? Kwanza ujue ya kwamba kwa kumtumikia Mungu kuna mambo unastahili kuyajua ili uwe na nafasi nzuri ya kumtumikia Bwana bila kufinyiliwa, bila shetani kupata nafasi katika maisha yako. Sema amen. Haleluya. Basi Mungu anatafuta watu hao ambao anatamani kuwatumia kwa ajili ya kazi yake. Na hao watu ni wagani? Ni watu wagani hao anatafuta ili wamtumikie? Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia neno nilipewa saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya Bwana akajitukuze kwa ajili ya kila mmoja wetu. Haleluya. Number 1, believe in him whom he sent. Muamini yule ametumwa. Yohana 6:29. Yohana 6:29. Neno la Mungu inasema namna gani? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Kwanza uamini yule ametumwa na Mungu, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndiye ametumwa kwa ajili ya kazi yake, na vile ametumwa akatuma watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kumtumikia. Na vile ametuma watumishi, ametuma wale wengine wote wanaomtumikia. Kuwa mtumishi sio lazima uwe pastor, sio lazima uwe kwa madhabahu, si lazima uwe muimbaji, si lazima uwe huku ama kule. Kumtumikia Bwana ni kwa kila kazi unaoifanya, so long as inamtukuza Bwana. Na kumtumikia ni kuamini kwanza yule ametumana kwa ajili ya hiyo kazi. Ukiamini ya kwamba unaabudu Mungu kwa roho na kweli, ukiamini ya kwamba Mungu ametumana kwa ajili ya kazi yake, haitakuwa ngumu kwako, itakuwa rahisi, kwa sababu unajua aliyetumana ni nani.
Hiyo ni jambo la kwanza inastahili kuwa kwako. So Mungu anatafuta wale watu wanaamini ya kwamba Mungu ametumana na yule ametumwa. Manake Mungu ametuma mwana kwa ajili yetu kupita kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Number 2, jambo la pili, tusome pale Colossians chapter 3. Colossians chapter 3 verse 23 to 24. Colossians chapter 3 verse 23 to 24. Neno la Mungu linasema namna gani? Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira urithi mnaomtumikia Bwana Kristo. Sema amen. Be willing kumtumikia Bwana. So God is looking for willing vessels. Wale watu walio tayari kumtumikia Bwana ndio anawatafuta. Haleluya. Ambao wanafanya kazi ya Mungu ni kama wanamtumikia Mungu lakini si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikifanya kazi namtumikia Mungu, na wewe ukifanya kazi unamtumikia Mungu. Sisi wote tunamtumikia nani? Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Manake tumemwamini, maana ametumwa na Mungu kwa ajili ya ukombozi wetu. Atakaye muamini akapate kuona ufalme wa mbingu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kuwa tayari, be willing kutumika na Bwana. Haleluya. Je, wewe ukijiangalia unasikia uko willing, uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Manake anasema ya kwamba kwa Bwana ujira, anasema hivi, maana no. Acha nisome hiyo verse vizuri 24. Mkijua kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Mkijua mtapokea kwa Bwana ujira na urithi. Ujira na urithi ni kumaanisha kuna baraka zitafunguka, kuna milango itafunguka. Yesu atafungua njia zako, anga yako itafunguka kama uko willing, yani kuwa tu willing kumtumikia Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama hivi unaona ni kama uko willing ama bado. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao ndio wanatafutwa na Mungu ili watumike, na ukishatumika kuna baraka, kuna kuinuliwa, kuna neema ya Bwana kutawala kwa ajili ya watu wa Mungu. Kuna urithi utapokea, kuna baraka utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Number 3, be prepared. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Neno la Mungu inasemaje? Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tena ahadi hizo na tujikase nafsi zetu na tujikase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, yani tujitakase. Acha nirudie hapo. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase. Tujioshe, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Basi neno la Mungu inasema tujitakase. Nani watajitakasa? Watu walio tayari kumtumikia Bwana. Manake huwezi mtumikia Bwana na uchafu. Lazima ujitakase, Uwe tayari kujitakasa, kujiosha kwa ajili ya Bwana apate nafasi ya kukutumia. Maana kuna watu wanataka kutumika ila hali wanatenda yale haistahili. Kuna wale wanataka kutumika lakini shetani anatawala mioyo yao, shetani anatawala mawazo yao. Yesu anasema ya kwamba na tujitakaze, na hiyo inamaanisha kwamba unajiprepare. Maana preparation requires cleansing. Preparation, kuwa tayari. Unajua hata ukigojea mgeni kwa nyumba yako unatengeneza, eh? Unatengeneza nyumba yako vizuri kabla mgeni afike, apate mahali pasafi, ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipendi wale watu wanaendanga kwa mtu bila kusema ninakuja. Ati unashtukia kwa mlango, kong kong kong. Ni nani? Ni mshirika nakuja. Hata naweza kuambia kuna mwingine sijui tulimalizana kwa mlango. Maana unakujaje hivyo hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri useme ukienda kwa mtu. Ni nani? Ni jirani. Alafu ukifungua kidogo ameingia. Saa ingine watu anataka anataka jiprepare, afunike. Unajua ukiwa peke yako unaweza taka vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Ya, upate ya kwamba vitambaa zile unafunika viti ziko kule. Ya? Kuna mambo hata ile sufuria umepakua mboga umeekelea tu hapo kwa meza, si uko peke yako. So you need preparation. Hivyo hata kwa Mungu inatakikana preparation. Ujitayarishe kwa ajili ya Bwana apate nafasi ya kukutumia. Maana kuna watu wanatamani kutumika lakini hawaachani na dhambi, hawaachani na maovu, hawaachani na kutenda kile hakistahili. Shetani bado anatawala mawazo yao. Bado utu wa kale unatawala kwa maisha yao. Sema amen. Ukiwa tayari, ukiprepare yourself, ujioshe, ujitakase, Mungu atakutumia kwa ajili ya kazi yako. Kuna mahali nimeenda jana nikitaka kunyolewa, nikafika, nilipoenda, nilipoangalia kinyozi nikaona hakuna mtu. Kuangalia huku nikaona jamaa anatoka mahali. Kuangalia ni wapi anatoka, ni kwa baa. Kuja nikamwangalia, nikajua wewe ulianguka mtihani kitambo. Yaani uko kwa baa na uko kwa kinyozi. Hapana. Si tukamalizania hapo, nikamwambia nilikuwa naangalia kinyozi lakini wacha niende tu. Sema amen. Haleluya. Kwanza nikamuuliza ngapi? Kaniambia 100. Nikajua hii 100 ni ile. Hiyo 100 ni kidogo sana kwa mchungaji kunyolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nastahili kunyolewa na mingi kidogo. Sio, hiyo ni kidogo. Kwa hivyo nikija kwako niitishe 500 kwenda juu. Sema amen. Ndio sasa uone nikiingia. Bwana Yesu asifiwe. Basi lazima uprepare yourself. Uwe msafi kwa ajili ya Bwana apate nafasi akutumie. Sema amen. Number 4. Number 4. Neno la Mungu inasemaje katika kitabu cha John chapter 15? Not 13 but 15. John chapter 15 verse 5. Neno la Mungu inasema hivi: mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi nanyi hamwezi kufanya neno lolote. Be ready. So readiness comes through relationship. Kuwa tayari inapitia uhusiano mzuri. Ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu atakutumia, na ndio hao watu Mungu anatafuta ili kuwatumia kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Watu ambao wanajiunganisha na Mungu. Manake anasema ukikaa ndani yangu nami ndani yako, hakuna jambo litakuwa ngumu. Manake peke yako hutaweza. Watu walio tayari kutembea na Mungu, kukaa na Mungu. Huwezi kusema unakaa na Mungu ila hali unafanya kile akistahili mbele za Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo relation yako na Mungu ikiwa nzuri, basi pale Mungu ako tayari kukutumia kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. That's why Mungu anasema be ready to be ready to do the work of God. Lazima relation yako na Mungu iwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi niambia we ni mtu wa matusi na unataka Mungu akutumie. We ni mtu wa tamaa na unataka Mungu akutumie, ama hautamani kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukitembea na Mungu, nataka unisikize. Ukitembea na Mungu huwezi kumwambia Bwana, ngoja nikunywe ka whisky, ngoje hapo, ngonge kapombe alafu ndio twende. Huwezi kusema hivyo. Lazima kuna vitu utaacha ili Mungu apate nafasi ya kukutumia. Huwezi kumwambia Mungu ngoja nitusi huyu mtu kwanza nimuonyeshe mambo. Hasa wadada, mtanichukia tu na mtanipenda. Huwezi kuwa unashautia mzee wako na unataka kutembea pamoja na Mungu. No. Na hata kuna wazee nao wanashout. Kwanza mzee akinguruma, unasikia kikombe inabaki ikisema ngangara ngangara. We. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa mtu, unajua the more you shout, the more you degrade yourself. The more you shout, unajipotezea heshima. Na inafika wakati mzee ananyamaza ama mke wako ananyamaza. So anakuwa akucorrect, akuelekezi. Manake akifanya correction kidogo umepanda. He. Bwana Yesu asifiwe. Hizo haziende, si huwezi kuwa Mungu ako ndani yako na hiyo iko ndani yako. Lazima moja ipishe ingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kuna kitu umesoma. Unajua mkujangi wakati wa harusi, harusi sana sana zinakuwa Saturday, kuna mafunzo ya familia pale, na hiyo ndio mafunzo huwa tunafunza sana. So kama unaichukia ujue sasa sijui Saturday kama unaweza vumilia. Sema amen. So huwezi kufanya haya mambo yote pamoja na Mungu, lazima kuna kimoja utaachilia. Huwezi kufanya kazi ya Mungu ama Mungu awe ndani yako na uongo pia iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa Mungu ako ndani yako na mambo ambayo haistahili yako bado ndani yako. Lazima moja itoke, ingine ibaki. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So relation yako na Mungu, make sure iko sawa, unatembea pamoja na Mungu, manake Mungu anatamani kuwa ndani yako na wewe uwe ndani yake, kwa sababu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutoa matunda mengi, kuzaa sana. Haleluya. Maana bila yeye hatuwezi, na yeye hatatutia nguvu, maana tuko ndani yake na yeye ndani yetu. Sema amen. Jawabu la upole ugeuza hasira. Nataka leo anze ku exercise kuongea tu pole pole. Nasema unajua hapa mwenzangu umenikosea, ningetaka ukiona ameshout wewe nyamaza. Sema amen. Na hapo sikumalizia. Ukiona mtu ameanza kunyamaza, ameacha kukucorrect, si ati amekuongopa, ana avoid kelele na upendo unaanza kupungua. Wewe ndio utakuwa unamlazimisha, mbona unipendi? Mbona uniongeleshi vile? Nani wewe una shout? Ukamsukuma mbali. Hata watoto wako, kuna wazazi wana shout kwa wasichana wao, kwa vijana wao, badala umwambie tu kwa upole vile inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii spirit ya kushout inakuanga na Wahindi sana. Muhindi kabla hajakushautia haoni kama kazi imefanyika siku hiyo. Lazima shout kwa moja kona ile, wale wengine wanashika line. Hata kama una makosa.
Kuna mmoja alikuwa na shout, ana shout ya mtu ana shout, anaangalia hivi, anaona vile watu wameshika line, anaenda alafu anarudi polepole, anamwambia usijali vile na shout, unajua sikupenda kwangu. Si hivyo, alikuwa na shout aweke watu line. Nawe usikue hivyo, mtu wa kushout kuweka nyumba yako line, haitakuwa laini, itakuwa zigzag. Bwana Yesu asifiwe. Na heshima itapotea. Baadaye utaanza kulazimisha mzee kukupenda ama mke wako ama watoto. Ati unajua nakupenda, sasa ni msichana wako ama kijana wako, unajua na wewe ndio ulishout ukamweka mbali. Ni vizuri kunena, lakini kwa njia inayofaa, ili Mungu azidi kutawala ndani yako na wewe ndani yake. Hello. Ehe. Number 5. Luka Mtakatifu 16. Tunaenda vizuri. Luka Mtakatifu 16 mstari wa 10. Neno la Mungu inasema namna gani? Tunaongea habari ya kuwa tayari kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, naye aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi neno la Mungu hapa inaongea habari ya kuwa mwaminifu. Haleluya. Basi ukitamani kutumika na Bwana, manake Mungu anatafuta watu kama hao, anatafuta watu walio waaminifu hata kwa lililo ndogo. Kile kidogo uwe mwaminifu kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ile kazi dogo umepewa, uwe mwaminifu tu kumtumikia Bwana. Hata kama ni fungu la 10 kidogo unaopata, ukiwa mwaminifu kwa kumtumikia Bwana kwa hicho kidogo, kesho Mungu atakuongezea, maana utakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Usipokuwa mwaminifu kwa hiki kidogo, basi ni kumaanisha hata kikubwa hautakuwa mwaminifu. Na huo ndio ukweli wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatafuta aliye mwaminifu kwa kidogo uko nacho. Haleluya. Unaona wewe ni mwaminifu ama bado? Ikikuja unaona ikiwa ndogo sana unasema mwezi huu sitoi fungu la 10 ama 30%. Si lazima iwe exactly 10%. Unaweza give more, manake tunatoa kwa hiari, si kwa sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alisema wakati unapotoa usianze kuhesabu silver. Unajua nilipata hii na senti fulani. Ongezea tu iwe juu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwa sababu nataka pesa, kwa ajili ya Bwana katukuzwe juu yako. Sema amen. Haleluya. Basi ukiwa mwaminifu kwa hiki kidogo, na hata kile kikubwa utakuwa mwaminifu. Na Mungu anatafuta watu kama hao ili hapate kuwabariki, ili afungue njia zao, ili abadilishe maisha yao na atende mambo ya ajabu kwao, maana Mungu anataka kuwatumia. Unajua watu wengi wanasema, for example, tuko na mchango, wengine wanasema mimi sinanga kazi, wacha wenye kazi wafanye nini? Watumike. Lakini nakwambia wewe ambaye ni mjane, una senti 2, unaweza tumika kwa hizo na Mungu akafungua njia zako akakubariki kama hao. Unaona wamebarikiwa. Sema amen. Hata kwa position ile unaona umepewa, hata kama ni kuosha, kuwa mwaminifu, tumikie Bwana. Maana kutumikia Bwana ni wakati unajitolea kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamepanga hizo viti wamefanya kazi. Wale wameosha washroom wametumika kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Apostle Ann aliniambia nisemange choo, nisemange washroom. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nyinyi hamtaki kukorektiwa. Mimi napenda kukorektiwa. Ndio maana tunaenda vizuri. Sema amen.
Yeah, washroom. Wapi washroom? Maana mimi sikuwa najali, so long as mtu ame understand kile nataka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona ni vizuri. Kwa hivyo wale wanaosha washroom wakiwa waaminifu ni kumtumikia Bwana. Wale wameshikilia kawadhifa fulani, kuna watu watatu unaongoza, hiyo ni kumtumikia Bwana. Wewe ambaye unasema kila mchango lazima nitoe kakitu, hiyo ni kumtumikia Bwana. Wakati wa mama wazee wanarika wanakutana, unatoa 20 bobu yako kwa ajili ya registration, kwa ajili ya kile kitu mnachokifanya pale, ni njia ya kumtumikia Bwana. Ukiwa mwaminifu kwa hiyo shilingi 20, naye Mungu atakufanya, atakuongezea. Manake amejua akikupatia milioni utakuwa mwaminifu nawe utapata. Sipokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Hallelujah. So, we ni mwaminifu kwa kidogo ama unaonaje hapo? Wamama wakikaa, alete 20 bob ya kujiandikisha, unatoa lakini unarudisha kwa sababu umechukia huyo mama anachukua. Sema sasa hii nini? Anarudisha. Kwani mnafikiri sijui vile mnahuwa mnafanya? Lakini ule unapenda akipitia, shika shika, andika haraka. Sasa unafanya kwa mwanadamu, si kwa Mungu. Ukifanya kwa Mungu lazima uwe mwaminifu. Sema amen. Kama unafanya kazi kwa Mungu utakuwa mwaminifu kwa kila kazi yote unaoifanya. Manake kwa Mungu kuna kazi mingi, watenda kazi ndio wachache. Kama sasa tunataka walimu wa Sunday school, najua kuna watu hapo wanaweza tumika hapo, lakini wanaogopa. Wanaona labda ni position ya chini sana kwenda kusimama kule nje na watoto wa Sunday school. Wengine wanaona position ya kuwa usher ni ya chini sana. Wengine wanaona position ya kuwa mwanakwaya ni ndogo sana. Lakini nakwambia ukiwa mwaminifu kwa hiyo kidogo, kile kikubwa Mungu atakupatia. Ukiwa mwaminifu kwa nyimbo dogo ambazo umezitoa, Mungu atakupatia nyimbo zingine nyingi. Sema amen. By the way, unajua tunataka sasa pande hii wanakwaya tutengeneze madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunataka wanakwaya 100 plus. Wanakwaya 100 na tutakuwa tunasimama huku kule, hapa mbele, hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya 100 na kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Kwa hivyo uko hapo unaweza kuimba, lakini umekaa hutaki kumtumikia Bwana. Yesu anatafuta watu wa kutumika. Uko pale unaweza fanya kazi ya sharini, hata kuna mahali ulikuwa unafanya lakini umejificha, hutaki kutumika. Uko pale labda Mungu anahitaji, manake si mimi, ni Mungu anataka utumike mahali fulani, lakini umejificha tu somewhere. Yesu anataka watu wajitokeze watumikie Mungu. Yesu anataka sisi wote mahali umeshikilia ukajitolee kwa uaminifu, manake kuna kubarikiwa, kuna kuregeshewa, kuna Mungu kutenda makuu kwa wote walio tayari kumtumikia Bwana kwa fedha yao, kwa mawazo yao, kwa maisha yao, na Yesu atatenda kwa ajili ya kila moja. Halo. Hakuna mtu atumikii Mungu hapa. Tulikuwa hata na gifted vessels, nafikiri wako wanarika wako pale, kuna njia wanamtumikia Mungu, wamama wazee wote kuna vile wanamtumikia Bwana. Watu wote, hata watoto wa Sunday school wote kuna njia wanamtumikia Bwana nayo. Kwa hivyo Mungu anataka watu wajitolee kwa ajili ya kumtumikia ili apate kupata nafasi ya kuwabariki. The more unajitolea kumtumikia, the more unafungulisha anga yako, the more unafungulisha baraka zako, the more unafungulisha mafanikio yako, the more unafungulisha kuinuliwa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
So je, unamtumikia Bwana? Uko mwaminifu kwa kile kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo position unaona ndogo, uko mwaminifu? Maana ukiwa mwaminifu Yesu anatenda. Number 6. Luka Mtakatifu 11. Luka Mtakatifu 11:33. Neno la Mungu inasema, hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipo sitirika au chini ya pishi, bali weka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona mwanga. Mungu anahitaji ustep out in faith, uanze kumtumikia Bwana, ukatokee kwa ajili ya kumtumikia Bwana, ukatokee kwa ajili ya kuangaza ili Bwana apate nafasi katika maisha yako. Sema amen. Maanake huwezi akisha taa na uweke chini ya meza, chini ya utawakisha taa na uweke mahali inaonekana kila mtu. Kuna watu wengi sana wana vipawa mingi sana hapa za kumtumikia Mungu, lakini wamelala. Umesikia Apostle Anna akisema kuna waimbaji, lakini ni kama hawataki kujitokeza wamuimbie Mungu. Hata kuna wengine wamepewa nyimbo lakini hawajaandika, na ukimuuliza anakuambia sina time. Hello? Unasema unajua sasa niko very busy, sikupata nafasi kuandika. Tukikaa key inaibiwa na shetani, the key. Sasa unasema key ilipotea, nilisahau. Bwana Yesu asifiwe. Usifiche taa yako, wacha itusaidie pia. Saidia mwenzako. Kama uko na neema ya kuweka fellowship, weka. Saidia watu wa plot wafunguliwe, wakombolewe, waone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuficha kile Mungu amekupea. Kama uko na karama ya kuongelesha watu ukiwaleta kwa nyumba ya Bwana, fanya hiyo kazi, wacha kulala. Hata saa ingine tokea tu, kutana na mtu muulize, unaitwa nani? Unaenda wapi? Hi. Ama unamuuliza, how are you? Fine. Ungenipa dakika mbili kuongeleshe, ni sawa. Mimi naona Yesu anakupenda. Na yale mambo unaweza kuwa unapitia, kuna mahali Yesu anaweza tenda. Sema amen. Na utamuongelesha na utaona amefunguliwa na ataingia kwa nyumba ya Bwana. Hata kuna watu wa kuongelesha bosi zao. Bosi yako unamuongelesha anafunguliwa, anaokoka. Kuna mtu ana neema kuongelesha majirani. Kuna watu wanaletewa hata watu wakubwa, lakini badala ya kuja kuongelesha ni kujificha. Hata usemi umeokoka, bado umejificha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha taa yako iangaze kwa wengine. Wengine wakombolewe, wafunguliwe, waingie kwa nyumba ya Bwana. Sio neema itawale juu yako siku ya leo. Si anga yako ikafunguke. Yeyote utakutana naye mpe ushuhuda, na Yesu atamfungua na utamwona kwa nyumba ya Bwana. La mwisho, Matendo ya Mitume ya mwisho kwa hizo points number 7. Lakini kuna mistari ingine mbili pale Yesu atatenda tu. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Neno la Mungu inasema hivi. It's about the Holy Spirit. Depend on the Holy Spirit. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuachia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Basi neno la Mungu inasema, inamaanisha kwamba Mungu atawapa nguvu mkishapokea Roho Mtakatifu. Tamani Roho Mtakatifu akuongoze, na wewe utakuwa shahidi kwa jirani, mahali unafanya kazi, mahali utakapoenda, tangaza injili ya Yesu Kristo, naye Bwana atakuongoza. Manake atakuwa amekutia nguvu.
Ule Roho Mtakatifu atakutia nguvu na Mungu atatenda kwa ajili yako. Kama unatamani kutumika na Bwana, depend on the Holy Spirit. Nao ndio watu Mungu anatafuta awatumie kwa ajili ya kazi yake. Kwa sababu gani anataka kuwatumia? Wakorintho, twende hapo Wakorintho. Kwa sababu gani Mungu anatamani kuwatumia watu wake? Wakorintho wa kwanza 15:58. Neno la Mungu inasemaje? Wakorintho wa kwanza 15:58. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu si bure katika Bwana. Mungu anatuhimiza ya kwamba tukapate kujitolea. Anatafuta watu wa kuwatumia ambao wako tayari kujitolea pia bila kutingishwa na jambo lolote. Majaribu yasikutingishe. Usijaribu kupea nafasi shetani nafasi kwa jambo lolote lile. Mkazidi kumsimamia Bwana na mkafanye kazi yake siku zote, sio siku fulani alafu uache, siku zote. Si uimba imbe useme umetosheka na kuimba. No, siku zote. That's how God told me to tell you. Sema amen. Hivyo ndivyo Mungu amenituma kwako. Maana si kwa kilio. It's not in vain in the Lord. Hautafanya kazi ya Bwana in vain. Your labor is not in vain. Kazi ya Mungu iko na malipo. Kuna siku moja Mungu aliniambia kuna watu wakienda wafanye kazi wakose kulipwa, huwa wanaenda nyumbani wakisema wamefanya kazi ya kanisa. Na Mungu akaniambia huwa wanamkwaza, manake wanadhihaki kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaongea ni kama Mungu hawezi lipa. Na kwambia Mungu ako na malipo mengi sana. Anaweza akakulipa, anaweza akakuregeshea, anaweza kufungua njia zaidi, anaweza fungua milango zaidi kwa ajili yako. Sema amen. Ukimtumikia tu Bwana. Kuna wamama nimesikia wakiosha kanisa wanatoa ushuhuda wakisema, nilipoosha kanisa siku mbili ama siku moja niliitwa kazi. Mungu alinipa kazi. Wengine nilipoosha kanisa tu amani ilipatikana kwa nyumba yangu. Nilipojitolea kwa kazi ya Mungu milango yangu ilifunguka. Na kwambia kuna milango hufunguka juu ya hii kazi ya Mungu. Ndio maana mnaona watumishi wa Mungu kila wakati, kila siku wanabarikiwa. Kwa sababu gani? Kila siku wako tayari kumtumikia Bwana. Haleluya. So hanga yao inafunguka. Na wewe unapokuwa tayari kumtumikia Bwana kwa uimbaji, ushering, everywhere you are, na kwambia Mungu atatenda kwa ajili yako. Ukiwa tayari kumtumikia Bwana even na pesa yako na mali yako, na kwambia Mungu atakuregeshea, hatakuongezea ushangae. Either kupita kwako, kupita kwa watoto wako, kupita kwa mahali popote. Manake mara nyingi Mungu atatumia mwingine kwa ajili yako. Hanga yako itafunguka mpaka ushangae. Maybe you are shining because ya ile kazi ya Bwana unafanya. Ndio maana waliotoka hapa wengi waliisha hivyo, iliisha hivyo. Hawatumikii Mungu, walitoka vibaya na kazi ya mikono ikaisha, wengine biashara zikaisha. Mimi niko na watu kadhaa wakitoka hii kanisa walikuwa na biashara kubwa, wana shine. Kuna mwingine hata alikuwa na gari, alipotoka hivi mambo iliharibika na tukumwombea mabaya, kumbe alikuwa na shine kwa sababu ya kazi ya Mungu alikuwa anafanya hapa. Kazi ikaharibika, mambo ikaenda hivyo mpaka akauza gari na mpaka akaenda mpaka nyumbani, mambo yake ikakwisha hivyo. Na kwambia akirudia Mungu na arudi kwa njia inayostahili, Mungu anaweza mregeshea. Lakini kama vile mtumishi amesema, kurudi ndio shida. Ukishatoka kurudi sasa, hapo ndio kuna kazi. Sema amen. Si rahisi. Kwa hivyo si vizuri kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio vizuri kuacha kazi ya Mungu. Wakati moja niliambia Mungu nimechoka na watu. Jua wanasumbua. Takataka unabii ingine nawaambia sasa nyinyi mnafanya usherati. Nikamwambia Mungu siwache nikae pale nyuma. Na mimi nitakuwa mshirika mzuri. Na nitajitolea, nasema kwa moyo, na nitajitolea kwako, nitatoa fungu la 10 kwa ule mchungaji utasimamisha pale, nitakuwa mwaminifu na mimi nitakuwa kama mshirika. Nilijibiwa saa hiyo, nabii akatokea huko. Juu sasa Mungu angenitumia kwa mawazo tena, juu nimeanza kuwaza kurudi nyuma. Saa hiyo hiyo tu Mungu akakuja. Kaniambia, mtumishi wangu, unawaza kuacha kazi yangu, na mimi Mungu na hapa kwako ya kwamba ukiacha nitakausha kila kitu. Kila kitu. Niliposikia hivyo nikamwambia Bwana, nisamee, nisamee. Mungu Roho Mtakatifu ni wa neema nyingi. Akaniambia nimekusamee. Nikasikia furaha sana. Sema amen. Haleluya. Mungu akaniambia usitazame nyuma, zidi kutazama mbele na usiache kazi yangu hapo. Kunayo majaribu ndiyo njia. Na kwanza kukakuwa kubaya zaidi mpaka kanisa ikakatwa, watu wakaenda. Wakaenda. Kabaki na watu wachache. Nikawauliza tulipokuja hiyo Sunday, nikawauliza na nyinyi mmekuja kufanya nini? Fikiria mumeenda wote, mimi nianze upya. Juu hata wao walikuwa wamenichokesha. Sema amen. Wakasema tuko hapa na wewe. Tuko hapa. Na kweli tukasonga na wao. Haleluya. Mmoja ni huyo pastor wa Ruben. Tulikuwa naye wakati ule. Sema amen. Na wengine wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ukijaribu kurudi nyuma ni kupea shetani nafasi. Ulikuwa unatoa fungu la 10, sasa you want to step back, useme wacha kwanza niache kutoa fungu kwanza ni safe safe. Ujue sasa hapo shetani atafuta nafasi. Ama kwa ajili kazi tunaofanya ya Mungu hapa, wakati ule tumepanga siku fulani tutafanya kazi ya Mungu, unaanza kuwaza kupunguza. Ukipunguza hivyo ndivyo utapunguziwa. Kwa hivyo usipunguze, ili Bwana apate nafasi kwako. Sema amen. Joshua 24 mstari wa 15. Joshua 24 mstari ni wa 15. Neno la Mungu linasemaje? Kumbe zinaletwa hapa. Nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Huyo ni Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli waliamua kumtumikia shetani, wengi walikuwa nasumbua wakitumikia miungu ya baba zao. Basi akawaambia, basi kama mtaki kutumikia Mungu, kumaanisha kila mtu anastahili kutumika kwa Bwana. Sema amen. Basi akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yesu anatafuta watu ambao atakaowatumia kwa ajili ya kazi yake. Maana nasema si bure, ni kuna malipo, kuna kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akanituma siku ya leo, akaniambia niambie watu wake wawe tayari kutumika kwa ajili ya Bwana, wawe tayari kutumika ili Mungu apate nafasi kwao, anga yao ikafunguke, maisha yao ikafunguke, akapate nafasi ya kuwekelea baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Supokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kutumika na Bwana. Pokea neema ya kumtumikia Bwana.
In the name of Jesus. Kwa kazi ya mikono yako mtumikie Bwana. Kwa mali yako mtumikie Bwana. We mwenyewe jitolee kumtumikia Bwana. In any position you have, jitolee kwa hiyo position kumtumikia Bwana, si kama kumtumikia mwanadamu. Na utaona Mungu akifungua njia, utaona Mungu akifungua milango. Yesu akaniambia kwa nini? Maana nilisikia kama swali, kwa nini watu wangu hawataki kunitumikia? Kwa nini watu wangu hawataki kunitumikia? Na Roho Mtakatifu alikuwa analia akiuliza, kwa nini hutaki kunitumikia? Mpaka apostol akaniuliza kuanzia saa 10 mpaka saa hii bado unatengeneza neno. Kumbe ni Roho alikuwa ananena nami akinielekeza vile nitakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wa Mungu hawataki kumtumikia Bwana Yesu Kristo? Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anauliza. Tuna waimbaji wazuri sana, focus zao ziko sawa, wanaweza toa soprano, wanaweza toa alto, wanaweza toa tenor, wengine wanaweza toa bass, but they are not ready, even a single minute ready kumtumikia Bwana kwa madhabahu, kwa uimbaji. Just because ati tunanunua uniform na tena ni flare. Wanadada, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu enda ukafungue channel ya uimbaji kwa TV yako YouTube, uangalie vile wanakwaya wanakaa pale. Na mimi sikuiga wao, hata sikujuanga kama kuna wengine wanafaa kama sisi. Ni Roho Mtakatifu alininenea. Wengine wanasema hizo nguo ni nyingi, ni very expensive. Wakati unanunua vazi hata kama ni lako uvae kwa ajili ya Bwana, ni kumtumikia Bwana. Hakuna hasara iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu amenituma leo, anatafuta watu wa kumtumikia, watu walio tayari kutoka ndani ya mioyo yao, waseme mimi niko tayari Bwana. Na we utaona vile anga yako itafunguka. Na tabirio neema itawale kwa watu wake, na tabirio neema ikatawale. In the name of Jesus. Pokea neema ya kumtumikia Bwana. Pokea neema ya kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Kuwa tayari kwa ajili ya kumtumikia Bwana, naye hatajitukuza katika maisha yako. Anasema kazi yake si bure, kuna malipo, kuna kurejeshewa. Na Bwana harejeshi kama mwanadamu, Bwana harudishi kama mwanadamu, Bwana halipi kama mwanadamu. Kuna njia yake ya kulipa, njia ya kipekee, njia inayoandamana na anointing ya kipekee. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Anga yako ikafunguke, maisha yako yakafunguke kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Anga yako ikafunguke, Bwana Yesu akakuongezee, milango ikafunguke zaidi. In the name of Jesus. Haujui unaweza mtumikia Bwana hata ukapona. Hiyo ugonjwa unasema ikaenda. Unaweza mtumikia Bwana watoto wako akafunguliwa. Unaweza mtumikia Bwana mambo makubwa, ishara na miujiza ikatendeka kwako, hata ukafika mahali hujaidhania kwamba unaweza fika. Haleluya. Kuna wamama walikuwa wanamtumikia Bwana sana hapa wakati moja. Bwana akawachagua waende na apostle. Haleluya. Pande za Eldoret. Wakaenda kule, wakaenda mpaka huko kuna itawachi huko Busia. Kwa mpaka hapo wakimtumikia Bwana. Yesu akasema atawapea zawadi. Zawadi aliyowapatia, walipanda ndege wakirudi Nairobi. Mungu akatumia Apostle Han kwa ajili ya wale wamama wakapanda ndege, hata saa hii hawajaipanda tena. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sisemi wasipande, lakini si unaona hapo kuna neema ya kipekee ilitawala. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hakuwa anajua kama anaweza panda ndege apitie kule juu, akapita hapo, akaonja. Na unajua ndege ikitembea saa nyingine unasikianga ni kama imeachilia.
So kama we ni kwa kushtuka shtuka na ndege usipande. Saa ingine unasikia ni kama kuna two bumps. Yeah? Na ikiachilia hata kama ulikuwa umeanza kulala unaamka. Na kuna wengine waliomba sala zikaisha, sala ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ni promotion, ilikuwa ni kuinuliwa Bwana kwa ajili yao kujitolea, kwa ajili yao kujitolea kumtumikia Bwana. Bwana akawa surprise, akawaambia mtatembea kwa barabara tena, mtapitia juu. In the name of Jesus. Shangilia Yesu kwa makofi. Kuna watu watapitia juu, kuna watu maisha itabadilika, kuna watu Yesu anaenda kutenda, kuna anga za watu wa Mungu zinafunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakati your blessings are around the corner, hapo ndipo shetani analetanga majaribu. Analeta majaribu. Wakati ule nilikuwa nataka kuachana kazi ya Mungu, kumbe kuna muujiza ulikuwa around the corner. Mzee mmoja akaletwa akiwa amekuwa wazimu for 7 years. Na tulipokanyanga boma yao akiwa hapa Nairobi, manake nilisema twendi na yeye, tulipokanyanga hivi akiwa Nairobi akafunguliwa. Yule alikuwa naye alisema, yule mzee aliamka akauliza, na hapa ni wapi? Akaambiwa tuko Nairobi. Akasema si nilijiacha kwa nduka that is 7 years back. Ati ndio alijiacha kwa nduka. Kumbe alirogwa na Wakisii akiwa kwa nduka, akatoka kaenda. Hata Ukambani kuna uchawi, hata Kikuyu, kila mahali, hata huko USA wachawi wako, usiposimamia Mungu. Basi muujiza huo ulipotendeka, na kuambia ulienea, watu wakafunguliwa, watu ambao tulikuwa tumebaki wachache, Yesu akafungua njia, tukaongezeka maradufu, tukakuwa na plot moja mzima, tukaongeza ingine, tunasonga. Maana watu wanasema unajua nini, mtu aliyekuwa na wazimu miaka 7 alipona kwa ile kanisa. Haleluya! Kumbe muujiza ulikuwa around the corner. Ndio Mungu ajitukuze. Muujiza wako uko around the corner. Usichoke, jitolee kumtumikia Bwana. Uone vile Mungu atafungua njia zako, uone vile anga yako itafunguka. In the name of Jesus. Simama mbele za Bwana, mwambie Yesu, niko tayari, niko hapa kwa ajili ya kukutumikia. Mwambie Bwana Yesu, uko tayari kwa ajili ya kumtumikia, naye atatenda kwa ajili ya maisha yako. Bwana, mwambie Bwana, niko tayari, niko hapa, niko tayari ili ukanitumie jinsi upendavyo. Niko tayari ukanitumie Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Yesu, niko hapa, niko hapa siku ya leo, ni wewe utanitumia jinsi upendavyo. Na si lazima akuje yeye mwenyewe, anaweza pita kwa wenzako, anaweza pita kwa majirani, anaweza pita kwa mchungaji, anaweza pita kwa maandiko, anaweza pita kwa watoto wadogo, watoto wachanga, mahali popote anaweza pita kwa ajili ya kunena nawe. Kuwa tayari kwa ajili ya kumtumikia Bwana, na utaona vile Yesu atatenda kwa ajili yako. Yesu atafungua njia zako. Yesu anataka more ushers in the church. Yesu anahitaji waimbaji in the church. Yesu anahitaji watu wakamtumikie. Yesu anatamani walimu wa Sunday school in the church. Yesu anatamani watu wake wawe tayari. Yesu anatamani more branches from this church, even from outside. Mungu akalete watu ili wapate kujua ukweli, na Mungu akapate kuwatumia kufungua more branches za Jesus Love Ministries mpaka hata ng'ambo. In the name of Jesus. Kuwa tayari kwa ajili ya kutumika juu ya Bwana. Mwambie Yesu, niko tayari. Na ukisikia utatoa sadaka yako usichoke. Fika tu kwa madhabahu, mwambie Bwana, niko tayari. Bwana Yesu anaweza pita mahali popote kwa ajili yako ukamtumikie Bwana. Kuwa tayari siku ya leo. Mwite Yesu siku ya leo. Mwambie leo natamani kukutumikia. Leo natamani kukutumikia. Bwana, ninakushukuru, asante. Natamani kukutumikia na hata zaidi ya vile huwa ninakutumikia. Bwana, niko hapa, niko tayari.
Nitumie kama chombo chako Bwana, jinsi upendavyo juu ya watu wako. Niko tayari, nimejitakasa mbele zako, nimetakasa karama zote umeweka ndani yangu kwa damu yako Yesu. Bwana, zitumie jinsi upendavyo. Kama ni the word of knowledge nitumie, kama ni kwa neno lako nitumie, kama ni kwa uponyaji nitumie, kama ni kwa ishara na miujiza nitumie, kama ni kufundisha nitumie, hata kama ni kuonya nitumie. Nitumie kwa njia yoyote ile upendayo, hata zile njia sijataja nitumie nazo. Manake unaweza nitumia hata kwa kukanyanga, kwa kutazama unaweza nitumia, hata watu kunitazama tu unaweza nitumia. Unaweza tumia hata mavazi niliyo nayo, unaweza tumia hata vitambaa. Bwana unaweza, unaweza. Nitumie Bwana jinsi upendavyo. Unaweza nitumia hata kupita kwa fedha. Unaweza niambia nitoe pesa fulani kwa ajili ya kukutumikia Bwana, na mimi sitachoka, mimi sitaogopa. Bwana nitasimama nawe. Asante Bwana, tutumie mimi na familia yangu, katutumie. Tazama watoto wanatamani ukawatumie. Asante Baba wa mbinguni. Apostle Anna anatamani ukamtumie Bwana. Washirika wanatamani ukawatumie. Kunao wanatamani ukawatumie Bwana. Bwana, fungua ule mlango. Asante Baba wa mbinguni. Tuko hapa Bwana majeshi, jinsi nimehubiri neno lako, kuna watu wamegeuza mawazo yao na wakasema niko tayari, niko tayari kutumika, maana umesema ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kubarikiwa, na unasema tusichoke kwa ajili ya kazi yako, maana kuchoka ni dhambi, kuchoka mbele zako ni dhambi, kuchoka kwa ajili ya kazi yako ni dhambi. Bwana unasema tusichoke. Bwana hatutachoka, tutazidi kujitolea, tutazidi kujitolea kwa ajili ya kutumika Bwana, kwa ajili ya wewe ukatutumie, kwa ajili ya kazi yako Yesu. Bwana, achilia neema ya kipekee Bwana, tuzidishie neema yako, tuzidishie neema yako Bwana. Asante Bwana, tuko tayari, tuzidishie neema yako Baba, tuzidishie neema yako. Asante Bwana, tuzidishie neema yako Bwana, maana unaweza yote, unaweza tenda, unaweza jitukuza, unaweza fungua milango. Oriba santa rabo sikaridai rima santa rabo bozaya kutafamasta. Mwite Bwana siku ya leo, mwite, mwite Bwana siku ya leo, mwambie uko tayari, uko tayari, uko tayari kutumika kwa ajili ya kazi yake. Mwambie uko tayari, mwite Bwana, mwite kwa unyenyekevu mwingi, mwambie niko hapa, niko hapa, niko hapa kwa ajili ya ukanitumie. Mwambie Yesu uko hapa ili akakutumie, maana amejaa neema na rehema nyingi. Usichoke kumtumikia Bwana, usichoke kumtumikia, usichoke kumtumikia kwa mali yako, usichoke kumtumikia, usichoke kumtumikia. Asante Bwana, asante kwa nguvu zako. Rima santa rabosikarda, rima santa rabobozaya kita, rama santa rabosikarda. Na nyenyekea kwako Bwana, tujaze tena, tujaze tena Bwana, tuongoze, tuongoze kwa utukufu wako, tuongoze kwa neema yako Bwana. Tawala mioyo yetu Bwana, tawala kila mmoja wetu Bwana. Kwa nyumba yako kuna watenda kazi wengi Baba, wako tayari kukutumikia Bwana. Tenda tu, tenda kwa rehema zako kwa walio tayari Baba. Bwana, ukapate kujitukuza. Asante. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba, unastahili, haleluya, unastahili kuinuliwa wewe ni Mungu Baba, unastahili, haleluya, Kutumikiwa wewe ni Mungu Baba, unastahili, unastahili wewe Bwana, wewe Baba yangu, wewe Bwana, wewe Baba yetu, wewe Baba, unastahili Baba, wewe Baba, wewe Bwana wetu. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa sababu unatupenda. Kwa hakika unakanya watoto unaowapenda, na tumekubali ukanyo wako. Bwana, tushike mkono tu. Kuna wale walikuwa nasema mapato yao ni kidogo, so hawana nafasi ya kumtumikia Bwana. Umesema tuwe waaminifu kwa hicho kidogo. Kuna wengine walikuwa nasema hawana nafasi ya kukutumikia. Bwana, umesema umetupatia nafasi. Na wengi walinena mambo mbalimbali. Bwana, umesema tayari umeachilia neema na umetuzidishia kwa ajili ya kukutumikia. Asante Baba yangu. Naomba nguvu zako zikatawale, neema yako ikatawale kwa wingi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kuamini. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi.